ODM haiko. ODM imebaki kama certificate ya Raila Odinga, na hiyo certificate iko na mama Ida Odinga. So yeye ndiye atadecide atapatia nani hiyo certificate, kwa sababu sasa ODM mahali ilipo, ODM saizi imesambaratika. Hakuna chama kinaitwa ODM kwa sasa. ODM imebaki jina certificate. Na nataka munisikize vizuri, watu ambao wanaona wanasikiza, na wengine wanasema mimi.
Hapo jana ya ODM. Kuna wale ambao wanasema ODM imekufa, kuna wale ambao wanajitetea wanasema kwamba ODM bado iko shwari, iko imara, lakini mambo jana ilikuwa tofauti. Hebu tuzungumze hapa, utuambie labda ni kipi haswa tunatarajia katika hiki chama cha ODM, manake kinaonekana kinasambaratika.
Karibu sana ndugu mpendwa, popote unapotazama. Nasema kwamba Mungu hawezi ruhusu mambo yafanyike bila ya kunena na manabii, na kuna manabii ambao Mungu amewacha kwa sababu ya nchi, ya kuambia watu kinachofanyika katika nchi ni kitu gani kinachofanyika katika nchi hii. Na nasema kwamba raundi hii iwapo utapotea, utapotea kupenda kwako, lakini ni vizuri kwamba tujue mambo yanaenda namna gani, na katika ulimwengu wa roho tunaona nchi inaelekea wapi. Jambo la kwanza nazungumzia kuhusu mambo na ODM, na kuna wakati ambapo niliwaambia watu kwamba ODM ni chama cha Odinga, ni chama cha familia ya Odinga, lakini kuna wengine ambao labda walinifokea na wakaniambia mambo tofauti tofauti, lakini imekuja kuonekana tu na tangu Odinga aondoke, tangu marehemu Odinga aweze kuondoka, tumeona mfurugano katika chama cha ODM na watu wamekuja na misimamo tofauti. Kuna wale wanasema kwamba ODM iko imara na kuna wale ambao wanaona katika na mtazamo tofauti. Jambo la kwanza tujue kwamba ODM ilikuwa imara tu wakati ambapo Raila alipokuwepo, lakini tangu Raila alipoondoka kulibaki pale watu ambao wenye tamaa ya uongozi na wenye tamaa ya tumbo. Na hawa wamechangia kwenye chama cha ODM kusambaratika, kwa sababu sasa chama kile kilichobaki kilibaki katika mikono ya Oburu Odinga na Gladys Wanga na jamaa anaitwa Aladwa Nassir na Junet Mohamed. Na tunapoangalia watu wote hao walikuwa tu ni watu ambao walikuwa wanapanda kwenye mgongo wa Raila, hawangeweza kutembea bila ya Raila kuwaongoza, maana hao hakuna mtu hata mmoja ambaye yuko na vision. Vision zao zote zilikuwa ni kwa Raila. Kenye Raila amesema ndio anasema, baba, tuko hapa, tuko nyuma yako. Kile Raila anapanga anasema, baba, tuko hapa nyuma yako. So hakuna vision yoyote ambayo walikuwa nayo kuhusiana na maendeleo ya nchi ya Kenya. Ukiangalia mtu kama Junet katika shule hiyo miaka yote amekuwa kwenye ubunge, hakuna hata shule yote amejenga. Unakuta watu wanasomea kwenye vibanda, wengine hata wanasomea nje, wengine wanasomea hata kwenye boma za ng'ombe. So Junet aligeuza nini? Aligeuza Suna East kuwa nini? Kuwa nchi ya Wasomali. Unajua Wasomali hawana haja na nyumba. Wasomali wengine wao ni nomadic, wengine wanakaa tu kwenye vibanda. Kwa hivyo akageuza Suna kuwa sehemu ya vibanda, na hata mashule yote akageuza kuwa sehemu za vibanda, watoto wanasomea kwenye vibanda. Hakuna hata madaraja ya watu wa kupitia, hakuna hata barabara. So Junet alinki pesa zote za kule alikuwa anachukua na wanaenda kuinvest Somali, nini sehemu inaitwa Eastleigh. So unajua, na unapojua Eastleigh ndio capital ya Somali, na hapo ndio Wasomali wote wana invest mahali pale, na wengineo ambao alikuwa hawana wanatembea tu kwa mgongo wa baba kama Aladwa. Aladwa alikuwa anasema kile baba amesema. Aladwa hajaikuwa na maono yoyote na hajaikuwa na sera yoyote. Hivyo hivyo hata Gladys Wanga na yule jamaa wa Mombasa anaitwa Nassir hawajakuwa na nini ajenda yoyote. Ajenda yao ilikuwa ni baba, Na baba alipoondoka sasa umebaki bila ajenda. Na napozungumza habari ya ODM kwa sasa, ODM haiko. ODM imebaki kama certificate ya Raila Odinga, na hiyo certificate iko na mama Ida Odinga. So yeye ndiye atadecide atapatia nani hiyo certificate, kwa sababu sasa ODM mahali ilipo, ODM saizi imesambaratika. Hakuna chama kinaitwa ODM kwa sasa. ODM imebaki jina certificate. Na nataka munisikize vizuri, watu ambao wanaona wanasikiza, na wengine wanasema mimi huwa ninatabiri tu mambo kwa sababu ya labda ya mtazamo fulani, lakini mimi huwa nasema kile ambacho ninajua kitakuja kutimia. Na mambo yote nimeyatabiri, yote yamekuja kutimia. Kuna kitu natabiri kwa ODM kwa nini kwa sasa, kwa mambo ya siasa, mwelekeo wa siasa unapoendelea sasa katika chama cha ODM. Chama cha ODM kinaisha na kinasambaratika, na kuna chama ambacho kinakuja kuinuka hivi karibuni kwa muda ambao uko mbali. Kuna chama ambacho sasa kiko jikoni kinapikwa, na hicho chama kitakuja kuinuka, lakini hicho chama hakitaongozwa na mzee, hicho chama kitaongozwa na vijana, na hicho chama kitakuwa na umaarufu mkubwa sana. Natazamia mwaka wa 2032. 2032 vijana ndio watakuwa wanaongoza nchi, wazee wote watakuwa wameondolewa katika uongozi. 2032 watakao kuwa wanaongoza nchi watakuwa ni vijana, na chama kinachoenda kuinuka sasa kitakuwa ni chama cha vijana, na kile chama kitakuwa kinaongozwa na watu kama nani, Babu Owino, Ndindi Nyoro na wengineo. Yes, labda kwa maswali yenu kidogo.
Jana tumeona party leader ambaye ni Oburu akizungumza akisema kwamba hawataruhusu ama hawatafukuza mtu yote, maanake tulitarajia kuona Sifuna pale ambaye ni katibu mkuu wa kile chama, lakini hakuwepo na hajazungumza, na wakasema kwamba hawatafukuza mtu. Wadhania kwamba ni kitu gani hapo akinapikwa?
Kuna kitu ambacho hao wazee wanaangalia wakina Oburu Odinga, na wanaona wakisimama pale waseme jambo litawamaliza wenyewe. Maana Oburu kusimama pale kutaja Babu Owino ama kutaja Sifuna ni kama kujimaliza. So jambo la kwanza ameingiwa na uoga, kwa sababu unaona, unapoona hata jambo la kwanza, hata mkutano saizi Oburu Odinga, Junet Mohamed, Gladys Wanga na Aladwa na Simba Arati wakiitisha mkutano, ule mkutano utakuwa kama mkutano wa chifu, kwa sababu hakuna atakayehudhuria mkutano, utakuwa kama mkutano wa chifu na utakuwa na utakuwa ni mkutano wa goons peke yake. Kwa hivyo sasa unless kwamba wahutubie goons, maanake sasa mtu kiongozi wa goons Nairobi anajua kwamba anaitwa George Aladwa. George Aladwa ndio kiongozi wa goons Nairobi. Na jambo la kwanza, kama kuna mkutano ambao wataitisha mkutano wa goons peke yake, na sidhani kama goons kuna mahali wataongoza nchi ya Kenya mahali popote. So mtu kama Oburu Odinga anajua athari ya kumtoa mtu yote kwenye chama, na hata kabla hajatoa watu kwenye chama wataondoka wenyewe, tayari washaondoka. Kuna watu ambao wasiwasubiri kwenye chama. Kuna watu saa hizi wanasemanga dalili ya mvua ni mawingu, na saa hizi umeona kwamba sasa kuna mtu ambao unaona kwamba saa hizi hajulikani yako wapi. Mtu kama Sifuna, nitawaambia tu kweli, Sifuna moyo wake kwenye chama uliondoka kitambo. Babu Owino moyo wake kwenye chama uliondoka kitambo, na watu wengine mashuhuri kwenye chama, mtu kama nani Osotsi na watu kadha wa kadha kwenye chama waliondoka kitambo, vigogo kwenye chama waliondoka kitambo. Waliobaki pale ni hao wazee ambao walikuwa wanaitwanga ni gateman kama Uhuru na Gladys Wanga na George Aladwa, Simba Arati na Nasiri. Hao ndio wamebaki pale kama gateman pekee kwenye chama kile kulinda certificate. Lakini chama saa hizi naambia kwamba chama cha ODM tayari kimesambaratika na kuna chama ambacho kinaundwa. Kuna chama.